In the name of our Lord Jesus Christ, my name is Reverend John Kavita from Upendo Worship Centre at the River, and so I welcome you into this session as we hear the word of God. Remember, today is on a Sunday, and it has marked the third Sunday after the closure of churches, and we are supposed to worship the Lord from wherever we are. And so I have come to bring the word of God today, and I want us to read together in the book of Psalms, Psalm 125. I will read verses 1 and 2. Wacha nisome kwa lugha ya Kiswahili. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Watu wa Mungu, siku ya leo nilikuwa ninataka tuongee juu ya kumtumainia Bwana, trusting in the Lord. Kwa maana watu wameamini vitu vingi, watu wameamini mambo mengi, watu wameamini waganga na wangali wanamwamini Mungu. Watu wamewaamini manabii na wangali wanamwamini Mungu. Lakini nataka tuongelee kidogo kuhusu kumwamini Mungu peke yake. Haleluya. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante ni kwa ajili ya neno lako. Ninapolinena sasa, ninaomba nguvu zako zinishukie, unipake mafuta yako na ninene neno lako kama upendavyo. Msikilizaji mpendwa anapopokea neno hili, likawe la baraka katika maisha yake. Nena nasi katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Mtu wa Mungu, pale ambapo tumesoma katika Zaburi hii ya 125 inafungua kwa kusema wamtumainio Bwana, those that trust in the Lord are like Mount Zion, ni kama mlima wa Sayuni ambao hautikisiki bali unakaa milele. Mtu wa Mungu, Biblia inasema wanaomtumainia Bwana, haiongei juu ya wanaoenda kanisa, sio wanaopokea sacrament, sio waliobatizwa, si viongozi wa kanisa, wanaomtumainia Bwana, yaani waliokoka na wanamtumainia Bwana peke yake. Haleluya. Mtu wa Mungu, ninaongea nawe ule hapo, ukishaokoka umtumainie Bwana peke yake. Maana watu hao Biblia inasema ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki. Nataka usikie maandiko. Biblia haisemi ambao hautingishwi. Inasema ambao hautikisiki. Yaani unatingishwa lakini hautikisiki. Haleluya. Mtu wa Mungu, katika hali hii ya kumwamini Bwana, watu wengi hawamwamini Bwana. Japokuwa tumejaa katika makanisa, watu hawamwamini Bwana. Watu wanaamini waganga, watu wanaenda bado kuombewa na watu ambao nitawaita yani manabii wa uongo. Haleluya. Yani watu hawana imani katika Bwana. Jioni ya leo nimekuja kukuambia mtu wa Mungu, siku ya leo tuwe na imani katika Bwana. Haleluya. Tuwe na imani ndani ya Yesu. Na katika hili hiyo, japo mawimbi yataja, yani strong wind shall blow, itatutingisha, lakini hatutatingisika. Haleluya. Mtu wa Mungu, watu wanaomtumainia Bwana, watu hao Biblia inasema kama Yerusalemu inavyozungukwa na milima, vivyo hivyo Bwana amewazunguka. Yaani tunaomwamini Bwana, tunaomtumainia Bwana, tumezingirwa na milima. Bwana ametuwekea a very strong fence ambao shetani hawezi akaivuka. Haleluya. Ninakumbuka wakati Ayubu alipokuwa anajaribiwa, baada ya shetani kwenda kuomba ruhusa kwa Mungu ili akamjaribu Ayubu, Yaani shetani anamwambia Mungu, Ayubu anakuogopa bure, ni wewe umemwekea strong fence around him. Yaani kumbe watu tuliokoka tuko na strong fence around us. Kama vile Yerusalemu imezungukwa na milima, vivyo hivyo tumezungukwa. Oh, watu wa Mungu, jioni ya leo nimekuja kukuomba tumtumainie Bwana peke yake. Japo kuwa milima iko, japo mabonde iko, tumtumainie Bwana peke yake. Haleluya. Wakati huu ambao ni wa corona tumetikizwa sana. Watu wa Mungu, tumtumainie Bwana. Usije ukapoteza maono ukakimbia kwa waganga. Usije ukapoteza maono ukaenda kwa watu ambao watakusaidia. Tumtumainie Bwana peke yake. Unajua huu ni wakati hatari sana. Watu wanatumainia Mungu plus something else. Mtu anatumainia Mungu na tumafuta kidogo. Yaani bila anointing oil Mungu hawezi. Watu wanaona bila maji, bila chumvi, yaani bila vifagio. Mimi nimekuja kukuambia tumtumainie Mungu peke yake, na tukiwa hivyo hatutatingizika. Haleluya. Watu wanaomtumainia Bwana hawatawaibika. Mtu wa Mungu, nilipokuwa mdogo babu yangu alinipa hadithi juu ya fisi mmoja ambaye alikuwa wa kutoka milima hii ya Machakos. Yaani huyo fisi aliitiwa pati. Aliitiwa pati mahali, na alipoenda akafika mahali hapo kwa mlima ambapo kuna njia panda, na akasikia harufu ya nyama choma. Ajui nyama choma zinatokea, harufu yake ni right ama ni left. Akaamua wacha nitumie njia ya right. Kutumia njia ya right akasikia ni kama kidogo harufu inapotea. Njia ya left ni kama kidogo harufu inapotea. Akaamua wacha nitumie njia zote mbili. Babu yangu aliniambia huyo fisi alipasuka msamba akafa pale pale. Wakristo, tutumie njia moja, tuache kutumia njia mbili kama yule fisi. Haleluya. Hebu nisome maandiko yaliyo hapa ninapotamatisha. Cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza aya ya 6 na ya 7. Biblia inasema verse 6 inasema, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhanie ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Haleluya. Yaani mtu ambaye ni kama mawimbi, yuko huku yuko kule, uko kwa waganga, uko kanisani, unaenda kuombewa na mchungaji yule anakupaka mafuta, unaenda kwa yule sijui anakufanyia nini, unasema wacha nikajaribu kwa Kavita, unakuja kwangu, ukitoka pale unaenda kwa mganga. Mtu kama yule wa imani mbili, wa vichwa mbili, Biblia inasema asidhani atapokea chochote kutoka kwa Mungu. Watu wa Mungu, tuwe na imani moja ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Tuwe na imani moja na Mungu atatubariki. Nataka kukuombea mtu wa Mungu uliye pale, wewe ambaye kichwa chako unasikia kina yumba yumba, na leo baada ya kupokea ujumbe umesema nimeamua niokoke, niokoke cha ukweli na sita yumba yumba, nikae ndani ya Yesu kukiwa na shida ama kusikuwe na shida, ninataka kukaa ndani ya Yesu. Nataka kuomba nawe mtu wa Mungu, kama umeamua kuokoka kwa imani, fanya hii ombi pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimetenda dhambi kwa kujua na kutojua, lakini siku ya leo nimeamua kuokoka. Yesu niokoe, nifanye mwana katika ufalme wako. Futa jina langu katika vitabu vya shetani na uliandike sasa katika kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimeamua kuokoka na kukufuata na kukutumikia wewe peke yako. Yesu niwezeshe. Kwa jina la Yesu sema amen. Kabla sijatamatisha, labda uko na shida fulani na unataka kumwamini Bwana peke yake. Unataka kusema ujumbe huu nimeuamini, nataka kuamini Bwana peke yake. Basi ninaomba tuweze kuomba pamoja kwa imani, Yesu atakutendea. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya msikilizaji mahali alipo na mtazamaji. Baba, neno lako limekuja kwetu Ninaomba baraka katika maisha yake, mazito anayoyapitia uyaondoe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa ajili ya magonjwa yanayoteza watu wako, nguvu za giza, mapepo na laana, ninaharibu zote katika jina la Yesu. Kwa imani ndani yako Yesu, ondoa kila nguvu za giza sasa katika jina la Yesu Kristo. Na nena baraka, na nena kuendelea katika maisha ya mpendwa huyu. Neema yako na itutoshe. Asante Yesu, kwa maana unatupenda. Ponya nchi yetu na neema yako itushukie. Baba, tukiona mambo yakirudi tena vema, tutakuinua. Kwa jina la Yesu sema amen. Haleluya. Basi mtu wa Mungu, mahali ulipo, nataka kukukumbusha, ikiwa una sadaka ama fungu la kumi ambao ungependa kumtolea Bwana, ikiwa nimekubariki na ujumbe huu na unasikia unibariki ama utume sadaka yako, tuma kwa nambari iliyo hapo chini, ama ukipenda ni 0720 761 524, na Bwana atakubariki. Amen. Nakutakia siku njema ndani ya Yesu. Amen.